Yes, na karibu katika zile exclusive zetu, tunazunguka kwa niaba ya kuhakikisha kwamba tunakusanyia makala habari mbalimbali za kimichezo, na tumepata wasaa wa kumtafuta Kizinga, captain wa mashabiki wote. Na leo bana ameonekana kuwa na muonekano tofauti, anashusha juisi yake kwa mbali, lakini kikombe kimeonekana kuwa na picha ya Yanga.
Juisi mnaiona hapo?
Juisi unaiona?
Naiona juisi au mnataka mpaka imwagike? Yani nyinyi bwana nyinyi.
Kizinga, kikombe hiki umekitengeneza ukiwa na maana ipi sasa? Kikombe hiki kimetoka wapi?
Hichi kikombe bwana kimekaa kama cha Babu Aliondo. Kimekaa kama cha Babu Aliondo.
Chenyewe
Hichi kikombe bwana, nimepata zawadi. Nimepata zawadi kwa mwamba mmoja anaitwa Kibode. Anapatikana Makumbusho, ni mtaalamu sana wa printing, mambo ya kuprint print nini vitu vitu. Bwana ukitaka chochote kikombe, sufuria, kolo anapigwa, sijui huyu anageuzwa hivi, we muone yeye anapatikana Makumbusho hapa hapa, Kibode.
toka kutengenezeka.
Amenitengenezea cha, niambia kapteni, unaipenda sana Yanga. Akasema bana mimi nimeshalipia tofali langu la ubingwa. Kwa hiyo sasa nataka nikupe wewe zawadi. Kaniletea hii kitu bwana.
Waamini kama imo mkunywa waone.
Juisi hapo.
Okay, Kizinga, tukiachana na suala la kikombe, tunafahamu ya kwamba breaking news, habari mpya hivi sasa ni Luke Deshine, mchezaji ambaye amesainiwa katika klabu ya Simba mkataba wa mwaka mmoja akitokea pale Mamelodi Sundowns, Kilaka center back ya kati.
Naam.
Ukimya wa Simba unaonesha wanaongea kwa vitendo, na ninyi kama mashabiki mainfluencers wa Young Africans hamushtuki na ujio wa mwamba huyu ndani ya viunga vya Msimbazi kuelekea katika msimu utakaofuatia?
Kwanza nimpongeze sana, niwapongeze Mamelodi Sundowns. Kama watakuwa nakijua Kiswahili basi sasa itakuwa vizuri. Niwapongeze Mamelodi Sundowns. Wamempa Fadlu zawadi. Wamempa Fadlu zawadi kwa sababu ni miongoni mwa makocha ambao wameishi pale South Africa. Kwa hiyo wamempatia zawadi. Yule ni mchezaji ambaye hana nafasi kwenye kikosi kile cha Mamelodi. Sio tu msimu huu, hata msimu ulioisha ni mchezaji ambaye hana nafasi kwenye kikosi kile. Yaani hata kwa bahati mbaya hana nafasi. Kwa hiyo wamewapatia zawadi ya mchezaji yule kwa mkopo. Kwa mkopo, nenda Fadlu chukua zawadi mchezaji huyo hapo.
Naamini ya kwamba hata kuja kuleta ushindani wa aina yoyote katika ligi kuu soka Tanzania bara, na hata kuja kuofa kitu chochote ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo unaeleza ya kwamba kuto kupata kwake nafasi inaweza ikawa hasababu ya mnyama kuweza kuto kufaidika na kilaka huyu ama center back wa shoka ambaye ametokea pale kwenye viunga vya Mamelodi Sundowns.
Hakuna beki mule.
Hamna?
Hakuna beki.
Unabeza usajili huu.
Yaani huyu beki anayetoka Mamelodi Sundowns ambaye Simba wanapewa zawadi kwa mema aliyowatendea Fadlu miaka hiyo, wanaamua kumpa zawadi. Huyu humu hakuna beki. Yaani huyu Chemaloni mara kumi.
Chemaloni?
Mara kumi.
Unabeza sasa.
Mimi nakwambia sibezi, lakini nakwambia kwa sababu ni mchezaji ambaye hana muda mrefu hajawahi kucheza mechi yoyote pale kwa sababu hamna beki.
Unaambiwa na kaba paka upepo kina Pacome Zouzoua, watafute njia zingine za kupita.
Sasa kama kuna beki ambaye watakwenda kulaumiana msimu huu mapema tu ni huyo hapo. Utakuja wewe kuniambia kuna beki watakwenda kulaumiana mapema ni pamoja na huyu beki.
Kama? Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu ni uchochoro. Ni uchochoro ndio.
Umemuona lakini jinsi anavyocheza.
Mimi nakwambia hivi, ni beki, nenda kapitie marejeo ya mechi zile za South Africa. Utaona ni beki ambaye hana nafasi kwenye kikosi kile. Beki ambaye hana nafasi maana yake nini? Ina maana yule pale, mimi nakwambia tu ukweli. Yaani huyu beki ambaye wanamleta na Hussein Kazi, bora hata Hussein Kazi.
Bora wangebakisha kazi.
Bora angebaki Kazi kwa sababu ni beki, Kazi ni beki, beki ya boli. Kazi kilichomponza ni Aziz Ki.
Simba wameamua kuendelea kubisha hodi na hivi sasa tetesi zinaelezwa Thapelo Maseko, nyota na kinda mwandamizi wa pale Mamelodi Sundowns, tunafahamu bara lake, anahusishwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kunasa shaini ya Luke the Shine. Hivi sasa wanamtaka Thapelo Maseko. Tajiri ameamua Mohamed Dewji Mo. Hivi sasa wanasema anasajili tajiri na anapiga hodi kwenye vilabu vikubwa barani Afrika.
Na sisi tunachokihitaji aendelee kuamua hivyo hivyo tajiri. Afanye usajili. Afanye usajili vizuri sana.
Nilikuwa natamani sana wamalize migogoro yao kisha waingie kwenye usajili, wafanye usajili mzuri. Umeelewa? Hatuhitaji maneno baadaye. Kazi kishaanza, hatuhitaji maneno baadaye. Kwa hiyo
Mpaka sasa unaona vipi sasa majembe ya Simba? Licha ya Simba kutokuthibitisha rasmi, lakini tunafahamu ya kwamba majembe ambayo mpaka hivi sasa yamekwisha kusajiliwa. Tunafahamu ya kwamba hili ni jembe la tano la kimataifa ambalo wameweza kukamilisha usajili wake. Simba wako kimya, lakini wanaongea kwa vitendo.
usajili wa Simba wewe unaujua?
Unafahamika.
Wameshamtangaza nani?
Hawajamtangaza mtu, lakini wamekamilisha usajili, bado kutangaza.
Sasa tusubiri watakapotangaza tuone kama ni jembe au ni mundu au ni shoka watakaokuwa wamewasajili. Lakini tukiishi kwenye tetesi za usajili wanaotaka kusajili, kwangu mimi ni wachezaji wabovu kuliko wale ambao wamewaacha.
Wachezaji,
Wabovu kuliko wale ambao wamewaacha. Ndio.
unaiona Simba ya namna gani? Simba ya Mohamed Dewji, Simba ya Fadlu Davids, Simba ambayo imebisha hodi mpaka pale South Africa kwa Masandawana Mamelodi Sundowns, swala ambalo limeibua mshtuko mkubwa kwa mashabiki wa soka nchini. Wamesema Simba imeweza kufika mpaka South Africa, kweli tajiri kaamua. Ninyi kama Young Africans mmekaa attention please kuhakikisha kwamba mnakabiliana na Simba ya Fadlu Davids, Simba ambayo inabisha hodi kwenye vilabu vikubwa barani Afrika.
Narudia tena toka awali. Simba yule mchezaji kapewa Fadlu kama zawadi. Si umeelewa? Amehudumu pale Mamelodi Sundowns. Amepewa mchezaji kama zawadi, mchezaji ambaye hana nafasi kwenye kikosi kile. Mchezaji ambaye ni beki ambayo ni ya kawaida sana, bora hata Hussein Kazi. Si umeelewa? Kwa hiyo ni usajili ambao kama wakifanikisha usajili wao, na kuambia na ninakuahidi, niko hapa kapteni wa mashabiki. Miongoni mwa udhalili watakaokwenda kuupata msimu huu ni pamoja na usajili wanaofanya msimu huu.
Wanasema wanaye na wanatamba naye.
Wawe
Nyinyi umieni roho tu.
naye, watambe naye, lakini mwisho wa msimu hichi wanachofanyiwa hawa, wanafanyiwa kitu kinachoitwa, yani ulishawahi kuona mtoto analia alafu wewe kule jikoni ukimuonyesha unaona kuna sufuria linafanya hivi, mtoto anajua kule kunapikwa. Ndio wanachofanyiwa hawa. Amini ninachokwambia, maandalizi yao ni tofauti na mategemeo walikuwa nayo.
Captain Kizinga, tunafahamu ya kwamba siku ya hapo jana ma influencers wa Simba Sports Club wakiongozwa na baadhi ya ma influencers maarufu wamefanya press siku ya hapo jana na kuendelea kuataki uongozi kama walivyofanya hapo awali. Nia, dhumuni na malengo ni yale yale, kutaka uongozi ujiuzulu, ikiwemo mwenyekiti wa wanachama Murtaza Ali Mangungu. Wewe ulikuwa una lipi la kuzungumza captain wa mashabiki wote nchini Tanzania?
Kwanza nimesikitika sana.
Umesikitishwa na nini?
Nimesikitika na kile kilichofanyika. Na nitumie nafasi hii kumpongeza mdogo wangu Mandala. Mimi ni nahodha wa mashabiki, nilimwambia Mandala, place ya kwanza mlioifanya mkamtukana Mangungu, usirudie tena.
Basi
Usirudie tena kushiriki place kama ile. Ndio maana jana hujamuona. Kwa nini? Kwa sababu ni kutokuwa na heshima. Unajua Mangungu wanatakiwa kumheshimu, ni mtu mzima. Mangungu amechaguliwa na watu kukaa pale, sio wanachama halali waliothibitishwa na klabu ndo waliyemchagua Murtaza Mangungu kuongoza klabu hii, si ndio? Unapata wapi mamlaka ya kwenda kumtukana Mangungu? Umeelewa? Wamemkosea heshima sana.
wanamtaka ajiuzulu wanachama wa Simba Sports.
Wao wakina nani? Wale ni wanachama, wale ni wahuni kama wahuni wengine.
Kadi wameonesha pia tena wanachama hai.
Nakwambiaje? Nisikilize. Hivi unafikiri Mangungu utamuondoa kwa kuzungumza nyinyi watu wa... Ngoja nikwambie kitu kimoja cha faida sana, kwa sababu mimi niko nao mashabiki wengi, tunazungumza nje ya hivi vitu. Ile klabu yao wanaoigawa ile klabu ni viongozi, si umeelewa? Kuna viongozi ambao wanahusika kwenye swala la Mangungu kutukanwa. Kuna viongozi ambao wanahusika wakina GB 64 wanawapamba viongozi. Kwa huyu mtupieni madongo, Mtupieni maneno, mtukaneni, mtoleeni kashfa. Huyu wasifie viongozi hawa. Kwa hiyo wao wenyewe wamewagawa kwa sababu ya vifedha fedha vyao.
Kwa hiyo ukipata wasaa kuwashauri ulikuwa unalipi la kuambia sasa captain?
Mimi namshauri Murtaza Mangungu. Murtaza Mangungu mwenyekiti, ulichaguliwa na wanachama halali kwa ajili ya kuongoza timu hiyo. Nenda mahakamani kawachukulia hatua za kisheria hawa wote waliokutukana.
Aende?
Mahakamani akamate mmoja baada ya mwingine, kwa sababu wanakuambia Waswahili, mbwa ukimchekea atakufuata mpaka chooni.
Mbona kama unaendelea kuchochea?
Nakwambiaje? Wanakuambia mbwa ukimchekea atakufuata mpaka wapi? Wamefanya press ya kwanza, Mangungu kasema hewala si utumwa, akawaacha na akawatumia mpaka meseji, akawaambia ulikuja kuomba radhi nikakusamehe, sasa tena unarudia, endelea.
Maisha mema.
Si umeelewa? Maisha mema. Sasa kama kasema hivyo, ulitakiwa wewe kuchutama, Mungu anakaa chini, ujumbe umefika, kilio chenu, mapendekezo yenu, mahitaji yenu yamemfikia kiongozi.
Lakini hajatekelezeka.
Tulia kwanza, viongozi watakaa chini, sawa, watafanya hilo jambo, umeelewa? Lakini unakuja tena kwa mara nyingine tena unajiweka wazi, unasema kabisa kwamba wewe ndio ulioongoza kikosi kwenda kumchungulia Mangungu akiwa anakwenda chooni. Ni sawa, Mangungu kasema kundi la vijana wengi. Mangungu wakati Clement Mzize anafunga goli la pili, Mangungu kabanwa na mkojo, anakwenda kujisaidia, vijana anageuka nyuma na kutana na rundo la vijana wanamfuata kwenda kuona kama Mangungu anachinjia chooni au anafanyaje. Sasa uone kama dharau hizo, wauni hawa. Kwa mimi nimwambie tu mzee wetu Mangungu, unadhalilishwa katika hii nchi. Ni vyema ukachukua hatua za kisheria kwa hao wote ambao wamekudhalilisha. Leo hii mtu anakuambia una nia ya kwenda kuwatumikia wakazi wako kule katika jimbo lake.
Mbona wanachama mashabiki wa Yanga mnamuunga mkono sana Murtaza Mangungu, na ukirudi kwa upande wa mashabiki wa Simba na wanukuu wanasema ya kwamba Murtaza Mangungu anatumika upande wa pili, na ndio maana ukihitaji kumuondoa mashabiki wa upande wa pili viongozi hawataki kusikia, wanataka aendelee kukaa pale kama duka ili muendelee kumtumia vizuri, ili muende kupata ubingwa tena na tena na muendelee kupata matokeo dhidi ya mtani wenu. Swala hili limekaaje kaje?
Wewe mimi nikuulize, kosa la Mangungu lipi?
Ameshindwa kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wao.
Kama yapi?
Kashindwa kuifunga Yanga, kashindwa kuipa Simba mataji.
Kuto kuifunga Yanga ni majukumu?
Kashindwa kuifunga Yanga, kombe liko uwanjani.
Na swali ambalo kwa faida ya watazamaji na hao ambao walifanya hizo press na kuuliza wewe, mpira una matokeo mangapi kwa mtu wa mpira na mtu mwenye akili ambaye tangu amezaliwa Mwenyezi Mungu kamuelekeza sasa kashabikie mpira iwe sehemu ya furaha yako. Unakuja kwenye huu mpira kama umekurupuka umetoka huko hujui mpira una nini. Tunataka leo tuwafundishe nyinyi ambao mmekuja kwenye mpira na hamjui mpira maana yake nini. Tunataka tuwafundishe kwa kupitia kwako wewe. Mpira una matokeo mangapi?
Mpira na matokeo matatu captain.
La kwanza
Kufungwa, kushinda, kusuluhu na kupoteza.
kushinda, kufungwa na kusuruhu, si ndio? Kama unakubaliana kuna vitu vitatu, kwa nini hutaki hichi kitu kimoja cha kufungwa? We nani? Hapa tunakwenda kuangalia kipimo. Ndio maana namshauri mzee Mangungu aende mahakamani akawafundishe adabu hawa watu, kwa sababu wameshindwa kuwa na adabu. Umeelewa? Yule ni mwenyekiti ambaye amewekwa kwa sheria na taratibu. Sawa? Kuna taratibu za kumuondoa. Mko watu wanne, watano, sita, hamjafika kolam. Hamjafika kolam ya kumuondoa na hamjakwenda na sababu za msingi. Unataka uende, unaenda kumkashifu mwenyekiti, unamkosea, unamvunja, unamvua nguo mbele ya hadhara. Kwa kitu ambacho wanachotakiwa kukifanya Mheshimiwa Mangungu, kwanza wamemharibia katika jimbo lake. Kumbuka yule ametia nia la kwenda kuwasaidia wananchi wake wa huko ambako amekwenda kutia nia, lakini unakwenda kukashifu mpaka kule ambako anataka kwenda kugombea kwa wananchi wenye akili, wenye uhitaji ambao wanatakiwa yeye kuwasaidia.
Okay, Captain Kizinga, kwa kumalizia ningependa wananchi wasikie ukizungumzia chani. Tunafahamu ya kwamba sisi ndo waasisi ama waanzilishi mashindano ya ufunguzi na kwenda kufanyika hapa katika nchi yetu ya Tanzania katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ulikuwa una lipi la kuzungumza Captain Kizinga, captain wa mashabiki wote kwenye engo hii?
Na captain wa makombe, kombe lingine ile hapa mkononi. Natamba sana, sina kikombe hichi hapa, uoni?
Wewe muone Elie Mpanzu alivyokuwa anafanya vitu? Wewe muone Pacome hapa? Muone Shomari Kapombe alivyogaragazwa hapa kama viazi? Sasa Chani, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ugeni huu.
Chani unazungumziaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana, na licha tu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi cha Watanzania Samia Suluhu Hassan, mama yetu. Kwanza mimi sikutegemea kama angekuwa na spidi kali kwenye eneo la michezo.
Lakini pongezi kwa wale Skalia sijazisikia.
Una haraka? Una haraka. Pongezi bado ipo kwa Mheshimiwa Rais wa nchi, rais ambaye alitoa fedha zake kwa lengo la kutoa hamasa. Karia ametoa hela ya hamasa. Kwanza utulie napomzungumzia Mheshimiwa Rais wa nchi ambaye amefanya makubwa kwenye engo ya mpira. Hakukuwa na hamasa yoyote. Siku zote unapoona kuna mechi, angalia utofauti wa Simba na Yanga, hamasa inayotoka kwenye hivi vilabu ni kubwa mno, lakini timu ya taifa kulikuwa hakuna hamasa ya aina yoyote. Lakini mama anatoa fedha zake kwa lengo la kutoa hamasa kwa ajili ya michuano hii, vijana waende wakafanye kazi huku wakijua kabisa mama ana fedha zake ametoa kwa ajili yao na wanakwenda kutekeleza. Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu, kwa kufanya jambo kubwa sana la kuhamasisha michezo, na mimi naahidi kwamba nitaungana naye kama nahodha wa mashabiki kuhakikisha nitapokea kila wageni wa nchi wanaotoka sehemu mbalimbali, nitawapeleka pale Benjamin Mkapa na nitaungana na mamia maelfu.
Pongezi zimeisha.
Bado zinaendelea, wewe una haraka. Nitaungana na Watanzania wote katika kwenda kuhakikisha Burkina Faso tarehe 2 anakwenda kufa kifo cha mende.
Umeshampongeza mama tayari, unataraji kumpongeza nani?
Mbona una haraka, hutaki pongezi za mama ziishe? Una lengo gani wewe? Wewe una lengo gani? Acha kwanza nimpongeze mama Mheshimiwa Rais ambaye amesimama vyema mpaka michezo inakwenda hiyo hapo. Si umenielewa? Sasa twende huko unakotaka wewe, unasemaje? Chani hiyo hapo tarehe 2. Waje.
Pongezi za rais hatujazisikia.
Rais nani?
Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF.
Wallace Karia. Naye pia nampongeza. Amefanya kazi kubwa sana Wallace Karia, rais wa TFF. Ni rais ambaye katika wakati wake wote huu ambao amehudumu amefanya kazi nzuri sana. Tunaona michezo inaendelea, tunaona yanayoendelea. Chani hiyo hapo tuko nayo, umeelewa? Na sio yeye tu, na wale wote ambao wanaoshirikiana nao tunawapongeza kwa kuhakikisha kwamba chani inakuja hapa. Ni sehemu sasa sisi wa Tanzania kujivunia kwa hichi ambacho kitakwenda kutokea pale tarehe 2. Ni kushauri tu wewe Mtanzania ambaye unaipenda nchi yako, toka popote ulipo, njoo katika maeneo ya Benjamin Mkapa. Tunataka kwenda kuwaonyesha wana Afrika Mashariki na Kati na Afrika yote kwa ujumla na duniani kote kwamba sisi pia tuonyeshe tamaa yetu tuliokuwa nayo dhidi ya hii michuano. Mara nyingi tulikuwa tunayaona michuano mingi ikifanyika barani Afrika, tunaona maandalizi. Kwa ni waombe na nyinyi mfanye vitu vikubwa mno, fanya maandalizi yako, jiandae, njoo na utofauti ili hata dunia na Afrika waone Tanzania tuna tamaduni zetu. Vaa hata kitenge chako safi, njoo uko ukiwa umevaa umependeza, kanga safi, vazi la Kiafrika, vazi la Kitanzania. Hata ukivaa kaniki, vaa kaniki wa Masai, kamateni vazi lenu la Kimasai. Twende tukajaze Benjamin Mkapa. Mkija wa Masai hata 50,000 sio mbaya. Uwanja hata ukionekana jukwaa hili wamejaa Wamasai. Basi kule Ulaya wazungu wakiangalia hivyo wanaona Wamasai nguo zinapeperuka tu upande huu.
Shukrani sana Kizinga.
Asante sana.
Asante sana.